John Oruma, kukosekana kwa shot on target hata moja kwa Simba kwenye mechi ya jana ni kutokuwa na ubora mzuri kwa mchezaji kama Jean Charles Ahoua ambaye alikuwa anacheza nyuma ya mshambuliaji na mechi ilimpalia mwalimu akamtoa nje sambamba na Fernandez. Ndio sababu ya kukosekana kwa shot on target, au hata kama wangekuwa kwenye ubora wao ambao tunauona kwenye michezo ya ligi ya Bongo wangepata goli.
Oh, yani nafikiri kwa plani ambayo ilikuwa mezani. Unajua Simba hata kwenda kwenye kushambulia walikuwa wanaenda kwa machale sana, na walikuwa wanaenda na idadi ndogo ya watu mbele, alafu muda mwingi wa mchezo ulikuwa unamuona mara nyingi Ateba, yes, alikuwa anaparangana yeye yuko peke yake, sio? Yeah, kwa nafikiri ni game plan ya namna ilivyokuwa, lakini pia ambacho kimechangia zaidi ukiachilia mbali game plan, nafikiri Simba kwa sasa wanakosa outlet, si ndio? Yes, wanakosa outlet wazuri. Unajua
Labda sorry, hii hapa hii.
Mutale
Yes. Yes, angalia kitu kinachofanyika.
alikuwa na nafasi ya pass ndani minus.
Yes, alikuwa na nafasi Yes, minus pass au cut back.
Yeah. Yeah.
Unaipiga ndani vizuri kabisa, tena wewe unatangulia kwenye kibendera kushangilia kwa sababu una uhakika na kile kilichofanyika.
Yes. Kilichofanyika.
Sasa mara nyingi ukiona mchezaji anafika kwenye sehemu ambayo kanuni au fundamentals za football zinataka ufanye vipas alafu afanye, inawezekana kulikuwa na ahadi individual kwa mfungaji, yani kwamba anayefunga kuna yani zawadi ambazo hazihusishi group.
Achana goli la mama la milioni 5
La milioni 5 ile zinahusisha group.
Group timu nzima.
Yes, kuna ahadi zinazotoka kwa labda secretariat, yes, huwa zinaweza zikaja kwa mtu moja moja, zile moja kwa moja huwa zinaenda kucreate uchoyo, selfish ndani.
Wadau, viongozi.
Ndio maana kama hii unaona mchezaji
Au inawezekana kuna ahadi ni mtu mwenyewe tu ni mchoyo. Mchoyo wa asili.
Hiyo pia ipo. Na mchoyo wa asili anaweza kutengenezwa akarudi kutokuwa mchoyo na mkashangana anarani kwenye assist nyingi kutoka kwenye magoli. Huyu mzee wa Arsenal ndugu yangu hapa Oruma anakumbuka ujio wa Thierry Henry akitoka Juventus pale kuja Arsenal. Msimu wake wa kwanza alishutumiwa kwa kuwa selfish na muda mwingi alikuwa achii pasi zile, lakini msimu uliofuata walimconvert akawa anaingia kwenye kufunga yeye mwenyewe na kwenye kuassist. Hata ukitaja wale matop assisters na yeye anaingia kwa sababu alikuwa anafahamu kama hapa niko kwenye difficult angle. Awali kwenye football ya zamani walikuwa wanasema, mimi nimeikuta football ya kisasa angalau, walikuwa wanasema impossible angle. Sasa kwa kuwa uko impossible angle, bado watu ile impossible wakaifanya possible, wakawa wanaweza kufungia pale pale. Mtu anaangalia kule na kevu hapa, goli linaingia. Wakaondoa kule kutoka kwenye impossible angle kwenda kwenye difficult angle, kwamba utafunga lakini kwenye angle ya ugumu.
Kwa ugumu. Yeah.
Sasa angalia mchezaji katika mechi ya maamuzi kama hii, what happened? Simba angekuwa amepata scoring kule, angeundergo bila kujalisha matokeo, angeundergo advantage nyingine ya kushinda ugenini kwa sababu ya kupata goli ugenini kwa sababu CAF linakuwa applied. Angekuwa na advantage tena ya kurahisisha katika game plan yake ya mchezo wa pili huko Dar es Salaam. Angalia inaonekana hapo. Haya ni kwa kweli yani ni makosa ya kichipukizi sana kwenye football.
Na ndo pale wakati Maziko anauliza kuhusiana na Simba kukosa on target, nikawa nazungumzia kuhusiana na hizi outlets za Simba na outlets hapa manake namzungumzia Mutale na Balua.
Yeah. Yes.
Aliyeshindwa kufanya maamuzi ya msingi hapa ni Joshua Mutale.
Yes.
Umeelewa? Lakini na Joshua hata yeye mwenyewe sometimes amekuwa anafanya vitu vingi sana ambavyo sio vya msingi. Anakaa na mpira sana pasipokuwa na sababu. Wanasema two touches too many. Yani unakuta sehemu ya kuachia one two. Unajua Simba kwa namna alivyokuwa anacheza, manake unapaswa kufika langoni kwa mpinzani kwa pasi chache, si ndio? Yaani unahitaji pasi nzuri na runners wazuri nyuma ya defense line ya timu pinzani. Sio, umeelewa? Sasa ukiwa na mtu ambaye unampasia alafu muda wote yeye anaangalia chini tu, si ndio? Anakokota, lakini hata security ya mpira wakati anakokota sio nzuri, mpira uko wazi, anakokota ananyang'anywa, sio, umeelewa? Kwa hiyo hiyo ni eneo pia ambalo limewafarisha Simba. The same kwa upande ule mwingine kwa Edwin Balua.
Edwin Balua.
Balua ni winga, si ndio? Lakini always amekuwa na negative body. Hiyo ni kwenye soma samu ya wakati Saka anafundishwa Namna ya kuwa elite winger, si ndio? Namna ya kureceive mpira kwenye positive body, si ndio? Yaani unapokea mpira lakini katika mazingira ya tayari kwenye half turn ya kumove kwenda mbele. Umeelewa? Sasa Balua always ana receive mpira akiwa kwenye negative body. Yaani anapo receive lazima inamlazimisha apige back pass. Umeelewa? Yes, apige back pass au kama akilazimisha arudi ndani. Kwa hiyo katika mazingira hayo as a winger na namna ambavyo Simba walivyokuwa wanacheza, huwezi kuisaidia timu.
Wanatosha au mawinga wawili kwa ukubwa wa klabu ya Simba, kwa malengo na vision ya klabu ya Simba, Joshua Mutale kulia, kushoto Edwin Balua, wanatosha kuipeleka kwenye nchi ya ahadi?
No, no, as it is hawatoshi. Na of course unajua ukiwa umecheza mpira, ukiwa huchezi vizuri wewe mwenyewe unajua. Yaani unajua, unaelewa? Kwa hiyo Joshua na Balua lazima hata wao wenyewe wanajua kwamba bado hatujafanya vya kutosha. Yaani Simba over the years imeshaikuwa na mawinga hatari.
Kwa hautoshangaa dirisha dogo akiongezwa mawinga wawili.
Eh?
Hautoshangaa kama Simba itasajili mawinga wawili wenye ubora zaidi.
No, bado kuna time. Si ndio? Bado kuna time hapa. Ndo kwanza tuko kwenye mechi mbili za ligi. Yes, bado yeah, bado kuna
Bado kuna time. Ticha, kwa nini Shomari Kapombe anacheza sana mbele ya Kijili licha ya kwamba tulikuwa tunaamini kazeeka, lakini huyo kapungukiwa maarifa, lakini ndo huyu mwamba anaizima mbavu ya kulia na kijana mdogo mwenye spidi ya hatari anakaa benchi. Msaidie mtazamaji, kwa nini Shomari anacheza mbele ya Kijili
Kwanza jibu la moja kwa moja, na kipaji kikubwa kuliko Kijiri. Sasa kipaji ndio kinaleta ufanisi, uwajibikaji wako. Mimi naweza nikakubaliana nawe kwenye engo moja kwamba Kapombe kashuka, lakini kashuka labda kutoka 70% alizokuwa nazo kaenda hata 55, lakini anayemfuatia ana 50, hajafika hata kwenye hiyo 55 aliyopo.
ambaye ndo Kijili sasa?
Yes, kwa definitely atacheza yeye. Atacheza yeye kuliko huyu mwenye 50.
Kama atabadilika eneo gani, huenda akaanza kucheza yeye kwa Kijili sasa, aboreshe sehemu gani Kijili ili amweke benchi Kapombe?
Okay. Swali zuri. Kapombe anaofa vitu viwili kwa ufasaha, kwa uwiano. Akiwa kwenye kipisi cha kwanza kwenye principle method of defensing yuko vizuri sana, punctuality. Anapokwenda kwenye method of attacking, amevuka mstari wa kati, I change mind yake kama kiungo wa pembeni, utapata kitu. Na sometimes anapita katikati kwa kupitia dimba pale, unamkuta na change mentality na kuwa katika type ya midfielder, si ndivyo? Quick, ubunifu. Sasa Kijiri analazimika kuibeba hii package akilini mwake, kubeba package ya kutimiza wajibu kwenye safu ya ulinzi katika principles za ulinzi. Analazimika kubadili mentality yake anapokuwa kwenye attacking zone kuwa katika mentality ya kishambuliaji. Kuna game hapa ameingia nafikiri na Tabora kama sio na nani na Fountain, sehemu ambayo nani Kapombe huwa anapiga v passes, na Kapombe hakuna season ambayo hajawaofa Simba hata goli moja, mara nyingi mawili, na hapa sasa hivi akiwa anaelekea kwenye kuchoka, lakini siku za nyuma alikuwa anatoa mchango wa magoli matano manne kutoka kwenye safu ya ulinzi.
Na Fonte Kapombe angempata assist
Sasa juzi kwenye mechi ambayo Kijiri aliingia uwanja wa KMC, karani vizuri, kawekewa mpira akaingia mpaka anafika ukingoni mwa uwanja, goli analiona hivi.
wa KMC pale.
Kitu kilichotokea pale kitakufanya umkumbuke Kapombe na Kapombe kumpa nafasi ya kucheza tena. Sasa ule umakini kubadili zoni na tabia zile tunasema attribute za uchezaji kwenye zoni ndio anatakiwa kujishape, na anaweza akawa amepata darasa zuri mbele yake kwa maana ya kumfanya huyu kama role model wake, akajifunza kitu akaimprove, then akaenda kumovertake
Yaani the issue ni kwamba ni kweli Kevin ana kasi kuliko ni Kapombe.
energy.
Si ndio? Yaani hilo ni jambo ambalo wala halitaki ubishi.
Halina kificho.
Yes, Kevin Kijili yuko na kasi kulikoni Kapombe.
Kapombe
Si ndio? Lakini nisha kuzungumza changamoto ya Kijili kwamba unajua wanasema kasi ni physical product. Si ndio? Ambayo mara nyingi ukimkuta mchezaji ambaye ana kasi, si ndio? Mara nyingine end product yake inakuwa ni hafifu. Yes, kwa sababu mara nyingi ni vitu ambavyo haviwezi kwenda kwa wakati mmoja. Ni uwe na kasi sana, halafu pia end product yako iwe ni nzuri.
iwe nzuri.
Kwa hiyo Nafikiri hiyo ndio eneo ambalo wanapaswa kuboresha kwamba sio kila eneo katikati ya kiwanja unapaswa kukimbia kilomita 100 kwa saa. Si ndio? Yes, kuna maeneo unapaswa kupunguza kasi, si ndio? Ili uache brain, kwa sababu wakati ule unakimbia uko kwenye, mara nyingine brain haifanyi kazi vile ambavyo unataka. Sasa end product ni brain, si ndio? Kwa hiyo kuna maeneo ya kiwanja ambayo anapaswa ku slow down, si ndio? Sio kama kasi ambayo ametoka nao huko kwenye maeneo mengine, ili brain yake ili aweze kuleta zao la mwisho zuri. Sio, umeelewa? So nafikiri ni kitu ambacho hata mwalimu Fadlu nafikiri amezungumza naye, bado anazungumza naye kwa sababu kwa hali ya kawaida tunategemea kwamba Kevin Kijili atamstaafisha Kapombe. So umeelewa?
Lakini Duchu alishindwa hiyo.
Lakini sasa mtihani huu tushauzungumza mara nyingi. Tulitegemea Duchu amstaafishe Kapombe,
Israel Mwenda
Mwenda.
Israel Patrick tulitegemea amstaafishe Kapombe, lakini mwisho siku wameondoka wao Simba, wamemwacha Mwamba.
ila wapi? Yuko pale.
Kwa hiyo sio jambo jepesi, lakini ni Kijili mwenyewe anapaswa kujipa hii homework kwamba naweza nikafanya.
Kwa performance ambayo ameionyesha Yusuf Kagoma, Oruma alimsifu vizuri sana mwanzoni. Huenda ndio inawaumiza kichwa viongozi wa Yanga mara kadha kujitokeza mbele za vyombo vya habari na mikataba. Maondoka wamekuja na malalamiko fulani, inawatesa performance ya Yusuf Kagoma.
Hapana, haiwatesi hiyo, na hata kama inawatesa sasa is too late. Anacheza upande wa Simba, hilo lazima ulichukue. Lakini mimi nikuulize, angalau Simba several times nimeona wanatambulisha scouting panel yao, si ndivyo? Scouting panel yao, haijalishi ufanisi wa scouting panel yao. Tunakwenda kuangalia Yanga, wale ni local based player. Sisi wengine katika eneo tu la uchambuzi tumekuwa tunaimba several times kwamba quality ile sio ya kucheza mkoani miaka ile hii. Tunamwimba leo Kagoma, akina Kadikilo, akina Orphan Chikola yule sasa hivi kwa Tabora, Ofen.
Open.
Unaiona Geita fulani inacheza vizuri, akina Nation wanacheza vizuri.
Kevin Nation, yes.
Tunaonesha watu kwamba jamani, hii type ni ya pale Kariakoo. Tutafikiri kwenda nje kuchukua mchezaji nje, lakini tumewahi kufikiria hawa loko. Leo mchezaji loko anagombewa na timu kubwa mbili.
Yeah.
Yes, ambaye muda mrefu wangeweza kuwa wanafanya nao kazi, wamempata. Sasa sitaki kusema wamemtamani au kitu anachokifanya sasa hivi ndio kinawavutia, hapana. Yule mtoto amejiexpose kwamba ana kipaji kikubwa na sio leo. Ni muda mrefu. Tena mimi kuna wakati fulani niligusagusa hilo, mtu mmoja akaniambia, kwa Mauya huyu atacheza. Nikamwambia okay, anyway, hata kama si kucheza kwa kumbiti Mauya aende nje, lakini hata kumchallenge. Leo hii anaonekana kugombewa na hivi vilabu viwili, lakini ni mtu ambaye ameshaji expose muda mrefu kwamba ana kipaji cha aina gani. Sasa sio hii performance ndio inataka Yanga watoe makaratasi yao. Nimeona juzi wanatoa kwa ndelemo cheleko vile, utafikiri ile baba kapata mama, mama kapata baba. Lakini
Sela na Baya. Ambayo sasa hivi unasikia wakisema bora ameenda Simba. Angecheza wapi? Si ndio?
Sizitaki mbichi hizi.
Lakini unaona kama ni sizitaki mbichi hizi.
Sizitaki mbichi.
Sungula akagumu.
Kwa sababu kama unasema bora angeenda Simba kwetu angecheza wapi, ni kama nyie huyu mtu mlikuwa
Kwa nini mlimuapproach?
hamna haja naye, hamjamhitaji, si ndio? Lakini is it true kama hamjamhitaji?
Walimhitaji.
Mmelipa milioni 30 kule kwa Geita, si ndio?
Kwa Singida, kwa Fountain Gate.
Yes. Hapa kwa Fountain, si ndio? Haya makaratasi ambayo mnatoka nao kila siku, press imefanyika juzi na mikataba ambayo yana makosa kibwena.
Mikataba ilikuwa na makosa ile.
Eh?
Kumbe ile mikataba ilikuwa na makosa.
Shehe, kwani wewe kuona?
Mimi siku macho yangu huwa hayaoni vizuri kwenye simu.
Kwenye ule mkataba Yanga wao ndo wanamuuza Kagoma.
Kwenda wapi?
Alafu Fountain wanamnunua. Yaani Yanga walikuwa wanauzia Kagoma.
Sawa.
Fountain.
Anasema marehemu Mr. Ebo, mmoja ya wasanii waliokuwa wananivutia, uliiba bila kujua unamuibia nani? Ni lazima ni mwizi wako, yani unamuibia umjue.
Unaenda kumwibia ujue ni nani? Sawa.